Guys, now let's step and refresh. Kutoka hapa hapa nyumbani +255 tupo na Foby amepita leo kwenye refresh, and just so you know, tulipatiwa faili kuhusiana na Foby kwamba bwana, sasa hivi mambo ya Foby, unajua mambo yake mazuri. Amehama kabisa nchi, sasa hivi yuko Marekani kabisa, especially ikija kwenye upande wa mahusiano yake. Inavyosemekana bwana ana mama wa kizungu ambaye anaishi naye, ambaye amembadilishia maisha, kamhamisha kutoka kwenye nyumba yake ya zamani, sasa hivi anaishi kwenye apartments fulani. And tukaona sio mbaya kama refresh tukienda kulithibitisha hilo, je, ni kweli? Kwa hivyo tulifunga safari tukafika hadi kwa Foby, na hiki ndicho kilichoendelea.
Sijaelewa. Mjomba vipi?
Vipi?
Inakuwaje?
Kama kawa ni aje?
Mbona tumegonga sana hapa mlango, wanapita wazungu tu mjomba.
Sawa.
Milango mingi sana.
Usiingie huku bro, milango ya watu umeona bro? Milango ya watu hiyo bro. Unaweza ukaingia ndani ukakuta kuna watu midume mingine wakapigwa. Sijui nikwambieje, yani tunalala pamoja, tunaamka pamoja, tuna hang pamoja, lakini hatuna mahusiano.
Kwa nini amwapende wa madada wa nyumbani kuni stress eh?
Hamna. Wadada wa nyumbani hatuwapendi kwa sababu gani?
Yankila namwona na mzungu. Si mzungu si ni Harmonize na kuona wewe Bala MC, yani ni watu wengi. Linex Sunday Mjeda.
Hiyo imetokea tu. Inatokea tu, sio kama wadada wetu hatuwakubali, wazuri sana of course.
Yani mnahitaji huruma, yani mnahitaji bwana msaidiwe. Shemeji.
Kiukweli, yeah?
You have to go. You remember the appointment?
Yeah, I remember the appointment. And the time I think is now on. We go soon. I'm sorry.
Okay. Okay.
Yeah.
Hi.
Hi.
Just say hi.
Hi.
What's your name?
Janine.
Janine.
Yeah.
It's okay. I'm coming.
Okay.
No, tuko na Janine.
I must prepare myself.
Eh? Jomba, noma.
Njoo tumalizie.
Janine.
Nenda wapi? Bro, unaenda wapi? Njoo tumalizie huku vipi?
Noma sana hiyo.
Njoo tumalizie.
Okay, lakini kama Foby msanii wa muziki Bongo Flava, well, hakuishia hapo. Ameamua pia kumjibu Marioo baada ya kusema wasanii wakubwa inabidi wawashike mkono wasanii wadogo wanaofanya vizuri hapa ndani kuliko kuwashika wasanii wadogo kutoka nchi za nje ili kuweza kukuza muziki wetu wa Bongo Flava.
Si kwamba watu wanahitaji huruma. Ni kweli kila mtu ashinde mechi zake, lakini sijui, lakini mimi nafikiri watu kweli wanahitaji support. Yaani ili mziki wetu ufike tunahitaji hiyo vitu, tuwe na connection sisi wote. Tukiwa na connection tunafika mbali. Lakini kama hatuna hizo mambo, mbona wachache tu ndo hawa watakuwa wanafanya vizuri miaka yote. Yeah. Kwa hiyo hiyo kitu alosema ipo, lakini mtu unayesema pia inabidi uoneshe. Sio unasema tu alafu uoneshe. Yaani unawasukumizia wengine wa support. Onesha wewe kwanza. Simuona mimi kwenye page yangu na postigi watu wengine siwajui. Kuna dogo nimekutana naye juzi, tulikuwa tunafanya kazi moja hivi hapa pamoja, nafikiri ya nchi. Tulikuwa tunafanya kazi ya pamoja na akanambia, da bro, shukrani sana. Shukrani kwa nini? Uliniposti, unakumbuka uliniposti? Nikamwambia, mimi hata sikumbuki. Uliniposti brother, uliweka status na nini, uliandika vitu vingi. Na mimi na share kwenye feed, kwenye status, kwenye reels, nikiona tu kazi kali, msanii mkali. Yaani sijui kwa nini mimi sina hiyo roho ya kukunja. Na posti basi mtu aende. Ndio natakaga hivyo. Kwa watu wote tungekuwa na roho kama hizo, watu wangekuwa nakula ugali vizuri.
Sawa. Mimi
By the way, ngoma yangu ya muda inafanya vizuri sana. Nimeenda kuperform mara ya kwanza kwenye Valentine's Day show yangu moja hivi, hatari sana.
Wewe unatuhadisia.
Sikutegemea.
Sisi tunajua ni kali. Sasa
Nawahadithia. Kama tushamaliza interview tuondoke. Hapa toilet ni kule chini. Huku juu hamna toi. Twende.
nani kidogo?
Nini?
Wageni wamekuja, kunatakiwa wakarimu.
Wageni wa nini bro? Tayari, yani tayari sisi tushaongea au?
Hata maji.
Maji hayo hapo chukua. Tuondoke bana.
Kwa sababu kuna watu wengine wanasema eti ni bibi, wengine wanasema ni sister Du. Sasa ningemuona tu ili niwaambie.
Nyie si mshamuona, iwe bibi iwe sister du. Nyie mshamuona.
Phobia. One time, one time, lakini one time.
Tuondokeni. Hamna, hamna.
One time mjomba.
Inatosha. Inatosha. Huu mlango hapa kuna wazungu wengine.